MSN Tanzania, tarehe 28 mwezi wa pili kuna game kubwa sana inatarajiwa kupiga pale jijini Mwanza kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC. Singida Fountain Gate wamechagua uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wao wa nyumbani, na hiyo tarehe 28 mechi yao ya kwanza wakiwa katika uwanja wao nyumbani. Ikumbukwe Singida Fountain Gate walikuwa wakitumia uwanja wa Singida pale Liti. Baada ya kufungiwa sasa wamekimbilia jijini Mwanza. Mechi tunaiangazia nikiwa na Musa Mtewele, mchambuzi wa masuala ya michezo. Ataenda kutuangazia yote yanayotarajiwa kujiri ndani ya dakika 90. E bana Musa, mambo vipi?
Ah, fresh, mambo vipi?
Shwari kabisa. Musa, kwanza karibu Sapolito.
Ah, asante sana na nafurahia pia huduma ambayo nimeipata hapa Sapolito, vyakula vizuri, vinywaji, screen ambazo nadhani pia game zote nitakuwa nakuja kuangalizia hapa kutokana na ubora ambao nimeukuta.
Kabisa, sisi MSN hapa ni maskani yetu. Kesho tarehe 28 kuna mbungi kubwa sana inatarajiwa kupigwa pale jijini Mwanza, ni Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC. Tuanzie hapo.
Of course ni mchezo mzuri na mgumu. Uzuri wa mchezo na ugumu wa mchezo unatokea wapi? Uzuri ni kwamba timu zote mbili si mara ya kwanza kukutana head to head, wamekutana mara kadhaa, kila mmoja akipata ushindi kwenye nyakati tofauti. Kwenye Mapinduzi Cup tulishuhudia Singida akishinda dhidi ya Azam FC, lakini mbali na hapo kwenye ligi Singida alishinda kwenye uwanja wa nyumbani last season akiwa katika uwanja wa CCM Liti, na msimu huu Azam akiwa uwanja wa nyumbani naye alishinda. Kwa hiyo unaona kabisa ni game ambayo tayari ina ushindani na ina uzuri, lakini ukiangalia uwanja ambao unaenda kutumika wa CCM Kirumba mkoani Mwanza ni uwanja ambao Singida Fountain inaenda kuwa ni mchezo wake wa kwanza wa ligi, lakini mchezo wake wa pili wa mashindano, kwa sababu kuna mchezo wa Azam Sports Federation dhidi ya Fountain Gate Talent walicheza pale na wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa tayari wana adaptability na ule uwanja, kwa maana wameshaanza kuzoea, ni jambo zuri sana.
Singida Fountain Gate imeonekana ni timu ambayo haijapata matokeo tangu mwaka jana katika michezo almost mitatu iliyopita, ni kama wana struggle hivi. Iingie katika njia gani sasa ili kuweza kupata ushindi dhidi ya Azam FC?
Of course tunavyoenda kuzungumzia game lazima uanze kuangalia current performance, kwa maana ya nini ambacho wanakitoa kwa hivi karibuni ama kwa hivi sasa. Ukiangalia Singida wamecheza michezo mitatu kama ambavyo umesema, michezo mitatu ya hivi karibuni. Wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar baada ya kipindi cha dirisha dogo kufunguliwa na kufungwa. Wamecheza michezo mitatu ya ligi. Dhidi ya Kagera Sugar walipoteza kwa bao 1-0. Dhidi ya Tanzania Prison wakafungwa mabao 3-1. Dhidi ya Tabora United wakatoa sare ya bao 1-1. Ukiangalia ni michezo mitatu ambayo kila mchezo, of course michezo yote wamecheza away, lakini licha kwamba wamecheza away yote wameruhusu magoli. Manake defensive wise kuna namna ambavyo lazima wajicaution, kwa maana wajiulize na kujua namna gani watakuja na majibu yaliyo bora. Lakini katika hii michezo kuna namna ambavyo timu tunaona pia imebadilika aina ya uchezaji kutokana na baadhi ya wachezaji kuondoka, kina Marouf Tchakei, kina Duke Abuya, Morris Chuku, Elvis Rupia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwenye eneo la ulinzi pia kuna mtu kama Muklin naye kaondoka pale, goalkeeper Khomeini Abubakar. Yes, Khomeini alikuwa hapati nafasi ya kucheza kutokana na mazingira ambayo alikuwa nayo ya injury, lakini bado tukiangalia sasa mchezo wenyewe namna ambavyo Singida amecheza kwenye hii michezo hivi karibuni, defensive wise hawajawa na proper management, kwa maana namna ambavyo wanaweza kuimanage safu yao ya ulinzi kutokuruhusu magoli. Hii ni moja kati ya weakness ambayo wanaingia nayo dhidi ya Azam. Nini ambacho inabidi wakifanye? Lazima waende na watu wawili kwenye defense, kwenye eneo la kiungo ambao watacheza kwenye defensive role, kwa maana kwenye jukumu la kiulinzi. It's either ile combination ya Singida ya msimu uliopita ambayo ilikuwa inamtengeneza Aziz Andabwile, Yusuf Kagoma, then juu yao anacheza Bruno, irejee kama watataka kweli kupata matokeo kwenye huo uwanja, kwenye huo mchezo inabidi wafanye hivyo, kwa maana formation lazima ibadilike, kwa sababu kwenye kipindi tumeona Yusuf Kagoma alikuwa hapati nafasi, inawezekana alikuwa na injury, na pia huwezi kuanza kumquestion mwalimu kwa nini huyu achezi, kwa nini yule anacheza. No, tutakuwa tunavunja heshima kwa mwalimu Thabo.
Namna ambavyo kaweza kutrain na team, namna ambavyo anafanya kazi na wale wachezaji. Kwa hiyo anakuwa anajua structure ya timu yake.
Japo na yeye Mwalimu Thabo mara kadhaa amelalamikia upungufu ambao ameupata kwenye kikosi chake.
Of course, coach yeyote lazima atalalamika kwa sababu ulikuwa na wachezaji wazuri, kwa maana ulikuwa na uwezo wa kufanya machaguo ya kutosha. Kwa maana yes, leo unaweza usiwe na Azizi Andambwile, unajua kuna Chuku atakupa. Kesho hauna Habibu Haji Kiombo, unajua kuna Elvis Rupia atakupa. Kesho una Joash Onyango, unajua Belnes Kano atakupa kitu. Kwa sasa rotation inakosekana. Kama inakosekana inamaanisha inabidi utumie rasilimali zilizopo. Sasa as a coach lazima uweze kuendana na kasi ambayo uko nayo. Rasilimali ulizonazo ndo zitakupa taswira ucheze vipi. Of course kuna mwingiliano ama kuna utegemeano kati ya squad na coach. Lazima vitu hivi vitegemeane. Kwa nini vinategemeana? Ni kwa sababu coach inabidi afanye kazi kuendana na kikosi ambacho kipo, lakini pia wachezaji waliopo inabidi waendane na kile ambacho coach anataka kukidisplay kwao, then waende kaki portray kwenye game. Kwa hivi ni vitu ambavyo lazima viendane. Kwa kwangu mimi nadhani aina ya uchezaji lazima waongeze wachezaji wawili kwenye kutengeneza ngao ya kuwalinda walinzi wao kina
Kwa maana ya holding midfielder wawili, ambapo Kagoma anaweza akacheza na nani?
yes, wawepo viungo wa ulinzi wawili na Azizi Andambwile inaweza ikatengeneza nzuri. Of course kuna huyu kijana anaitwa Habib naye anavaa jezi namba 13, naye kawa na performance nzuri kwenye kipindi ambacho Yusuf Kagoma alikuwa hapati nafasi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna hiyo changamoto, lakini pia Makame pamoja na Bema Eskano wamekuwa na performance nzuri, lakini pia kuna Amadu Waziri. Kwa Singida kwa sababu wameonekana kuruhusu sana magoli, lazima kwenye safu ya ulinzi ndio ifanyie kazi sana. Kwa sababu michezo mitatu ameruhusu magoli 5. Average wise ni kama kila game anaruhusu magoli 2, kitu ambacho sio kizuri. So, unaenda kucheza na Azam ambao of course Azam na yenyewe pia kwenye swala tu la offensive wise hawajawa na performance nzuri kwa 100%, lakini katika michezo mitatu ya mwisho wamefunga magoli manne. I mean wamefunga magoli 3 dhidi ya Prison wametoka 1-1, dhidi ya Geita Gold wameshinda 2-1. Kwa hiyo katika michezo mitatu wamefunga magoli 3. Dhidi ya Tabora United walitoka na clean sheet. Manake kwenye swala la ulinzi pia yes, hawana wastani mzuri, lakini pia hawana wastani mbaya wa kiuzuiaji kwa maana
Musa, hapo kwenye Azam. Azam naye ameonekana kwenye michezo mitatu iliyopita amepata matokeo kwenye mchezo aliocheza nyumbani kwake dhidi ya Geita Gold, na wenyewe ulikuwa mchezo ambao ulikuwa ushindani mkubwa sana. Michezo yote ambayo kacheza away ukiwemo huo wa Tabora hakupata matokeo, kwa maana aliondoka na alama moja, waligawana point, tofauti na ambavyo akiwa yuko Chamazi. Hii haiwezi kumpa faida Singida Fountain.
of course hiyo ni moja kati ya faida ambayo Singida anaweza kukutana nayo, kwa maana Azam hajawa na fomu nzuri kwenye michezo ya ugenini this time around baada ya kurejea kutoka mapumziko yale ya AFCON pamoja na dirisha dogo. Lakini nini ambacho Azam wanaweza kukiachieve? Azam amecheza kwenye ule uwanja mara nyingi kuliko hata Singida. Azam kwenye msimu huu wamecheza na Simba kwenye ule ule uwanja wa CCM Kirumba. Tumeona performance ambayo walikuwa nayo Azam FC. Kwa tayari kuna namna ambavyo Azam wataingia wakiwa hawana hofu tena. Tayari ule uwanja wamepata namna ya kuhit map za ule uwanja na kujua nini wanaweza kukifanya. Lakini structure ya uchezaji wa Azam FC mara nyingi inabadilika. Timu ambayo inakutana na Azam FC inawezekana ikawa inajua namna ya kucheza na Azam FC, lakini uzuri wa Azam FC ni kwamba, ama tofauti wa Azam FC na Singida, Azam wanatumia sana pembeni kuzalisha magoli kupitia pembeni, kwa maana fullback ya kushoto, fullbacks ndio zinazotengeneza sana magoli kwa upande wa Azam. Hiki ni kitu ambacho watu wengi kinawashangaza. Kwa maana ya Pascal Gaudence Msindo pamoja na Lusajo Likaga Mwaikenda, hawa wote wanazalisha magoli sana. Lusajo ana assist 4, Pascal Gaudence Msindo ana assist 4. Lakini pia in case Pascal hajacheza, kuna Cheikh Sidibe, tunajua ubora wake wa kupiga mipira ya close, set pieces, his fouls, anapiga vizuri. Lakini sasa nini ambacho nilitaka kukizungumza kwenye hizi flanks, kwa maana fullbacks za Azam FC, wakati timu inashambulia, I mean wakati timu inashambuliwa, utaona watu wanaingia ndani, kwa maana zile wings zao.
Kina Jibril Sila, kina Kipre Junior, Eid Marnado, Ayub Lubelianga, Abdul Suleiman Sopu, yeyote atakayepata nafasi ya kwanza, mara nyingi wanaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuongeza numbers kwenye eneo la kiungo, kuwa beat wapinzani. Lazima numerical advantage kwa Azam inakuwa kubwa kwenye eneo la katikati, kwa sababu wachezaji wengi wanaingia katikati kwenda kuongeza nguvu kwa kina James Akaminko, kina Feitoto, Yahya bin Zaid, yoyote ambaye atakuwepo kwenye eneo la katikati. Lakini wakati wameingia wings katikati, fullbacks zao zinafanya runs kwenye zile spaces ambazo zinakuwa zimeachwa na fullbacks wa timu pinzani, ama wanaweza kaingia kwenye zile half spaces ambazo zinatengenezwa na timu pinzani, then unaenda kuziadhibu hizo nafasi. Angalia goli ambalo ama assist ya Pascal Gaudence Msindo kwa Prince Dube kwenye mchezo dhidi ya Simba. Angalia assist ambazo anazitoa Lusajo, angalia assist ambazo anaendelea kuzitoa pia Pascal Gaudence Msindo. Kwa unaona kabisa kwamba madhara ya Azam yanatokea kwenye fullbacks zao. Yes, kuna ubora wa kina Feitoto, James Akaminko, lakini magoli mengi ya Azam yanazalishwa kupitia pembeni. Hii ndo strong point ya Azam FC na wana utajiri wa eneo hilo. Sasa Singida nini wakifanya? Singida zile fullbacks zao, Kelvin Kijili tunajua nishati yake ambayo yuko nayo kwenye kufanya overlapping defensive wise ni nzuri, lakini pia kuna Amos Charles Kadikilo, kuna Yahya Mbegu kwenye eneo la ulinzi wa kushoto wa Singida. Hapa tumeona akifanya sana rotation kwenye kipindi cha hivi karibuni, lakini Yahya Mbegu amekuwa na performance nzuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tabora United akifunga goli with the weak foot nje ya box. Imeongeza kidogo confidence kwake, na nadhani hii inaweza ikatengeneza trust kwa coach Thabo kuendelea kumwamini Yahya Mbegu kutokana na performance ambayo alitoa kwenye mchezo uliopita. Mbali na hapo sasa, nini ambacho inabidi wakifanya sawa fullbacks ni kuhakikisha kwamba wanacheza kwenye tunasema discipline play, nidhamu ya kiuchezaji kwenye position zao, kwa maana kwenye hizo nafasi zao. Unapoenda kufanya overlapping, basi hakikisha kwamba unajua nani anaenda kufanya coverage, kwa maana plan pia ya mwalimu hiyo ni nzuri, kwa maana kipindi ambacho fullbacks zinaenda kwa overlap, basi coverage ya wachezaji wa kwenda kuziba ile mianya iwe inajitosheleza. Ukiacha ile mianya ni rahisi wewe kuadhibiwa.
Pata adhabu. Singida wanaonekana kuwa na udhaifu zaidi kwenye eneo la ulinzi kwa sababu wameruhusu magoli mengi. Wewe kwenye goalkeeping kwa mechi ya kesho wana yule Mzanzibari anaitwa nani yule?
Ibrahim Parapanda.
Wana Ibrahim Parapanda, lakini wana Beno David Kakolanya ambao ndo wanaonekana kama currently wana kiwango kizuri sana. Nani ambaye unapendekeza asimame kwenye milingoti mitatu?
Of course, kwanza mimi pia ni coach, hilo inabidi niliweke wazi. Sasa as a coach huwezi ukasema mchezaji fulani aanze, huyu aanze wakati hujahudhuria training session. Na of course coaching, goalkeeping coach wa Singida yeye ndo anajua ni mchezaji gani ambaye amekuwa na performance nzuri kwenye uwanja wa mazoezi. Wote ni goalkeepers wazuri, kwa maana Parapanda ni goalkeeper mzuri, tulimshuhudia kwenye Mapinduzi Cup, tumemshuhudia kwenye ligi, lakini pia Beno David Kakolanya tumemshuhudia akiwa na performance nzuri, akiwa na Simba, akiwa na Yanga, akiwa na Azam FC, akiwa na Tanzania Prison, kote huko kaonesha performance nzuri. Lakini kwenye michezo hivi karibuni dhidi ya Tanzania Prison aliyokuwepo golini alikuwa ni Beno Kakolanya, akaruhusu magoli matatu. Dhidi ya Tabora United aliyekuwa golini alikuwa ni Beno Kakolanya, akaruhusu goli moja. Dhidi ya Kagera Sugar aliyekuwa golini alikuwa ni Ibra Parapanda, akaruhusu goli moja. Kwa hizo ni takwimu za hao magolikipa. Kwa coach yeye anaangalia performance ya uwanja wa mazoezi na faida ya mchezaji akiwa uwanjani. Inawezekana ukawa ni goalkeeper mzuri, lakini faida yako ni nini unapokuwa uwanjani kuifanya timu icheze? Kwa mfano Djigui Diarra akiwa uwanjani anatengeneza combination kwenye phase zote za kiwanja. Kwa hiyo inawezekana pia mwalimu anaangalia hivyo vitu vyote kwa upande wa Singida kwamba goalkeeper huyu akiwepo kwenye game atanisaidia nini? Wote atakuoffer reflexes, wote atakuoffer saves, wote atakuoffer kile ambacho unakihitaji as a coach, lakini kuna kitu cha ziada ambacho kinawatofautisha ambacho mimi na wewe hatukijui.
E bana, kipo kitu kinachowatofautisha ambacho mimi na Bwana Musa Mtewele hatukijui, lakini Nizar Alfan na kocha Thabo watakuwa wanafahamu Waingieje kwenye huo mchezo. Lakini kama umefuatilia zaidi mitandaoni, Hussein Masanza na Zaka Zakazi liko bato lingine, kuna game nyingine ambayo inachezwa mpaka muda huu sijui nani anaongoza. Nadhani nitaangalia live score nione nani anaongoza, lakini ni bato kali sana kwa sababu Hussein Masanza anasema kesho kuna hat-trick ya mchezaji wa Singida ataondoka na mpira kwa pani. Sisi kama MSN tunasubiri hizo dakika 90 tuone kipi kinaenda kujiri. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, subscribe kwenye YouTube channel yetu MSN Tanzania.